Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mwenye jina la utani Bibi, ama kule Marekani wanavyomuita Benny Nitai, amekataa katakata wazo la kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, akilinganisha kusitishwa kwa mapigano hayo sawa na ushindi kwa Hamas. Netanyahu amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari. Wito wa kusitishwa kwa mapigano ni wito kwa Israel kujisalimisha kwa Hamas, kujisalimisha kwa ugaidi, kusalimu amri, Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari na kuapa hilo litofanyika. Kama vile Marekani isingekubali kusitisha mapigano baada ya kulipuliwa kwa bandari ya Pearl au baada ya shambulio la kigaidi la Septemba 11, Israel haitakubali kusitisha uhasama na Hamasi baada ya mashambulizi ya kutisha ya Oktoba 7, Benjamin Netanyahu alisema. Leo tunaweka mstari kati ya nguvu ya ustaarabu na nguvu ya kishenzi, Benny Nitai alitangaza akisema kwamba nchi ambazo zilishindwa kutangamana na Israel katika vita kwa ajili ya mustakabali wa pamoja zilikuwa zinajiweka katika njia ya madhara. Ikiwa Hamas na mhimili wa uovu wa Iran utashinda, utapata shabaha ijayo, alionya, akiapa kupigana hadi kundi la wanamgambo wa Palestina liangamizwe kabisa. Tofauti na Hamas ambayo alidai kuwa ililenga raia kwa makusudi kwa kuwakata vichwa, ubakaji na ukatili mwingine, waziri mkuu wa Israel alisisitiza kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF lilikuwa likitoka katika njia yao ili kukwepa kuwaua raia wa Palestina. Hata vita vya haki zaidi vina vifo vya raia visivyotarajiwa, Benny Nitai alisema. Waangalizi wa kimataifa wa haki za binadamu wameilani Israel mara kwa mara kwa adhabu yake ya pamoja kwa raia wa Gaza, wakitaja kulengwa kwa makusudi kwa hospitali, shule na miundombinu mingine ya kiraia sawa na kunyimwa kwa vyakula, maji, dawa na umeme kama ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za binadamu. Israel imesema Hamas inatumia vituo vya kiraia kama ngao zao. Siku ya Jumamosi, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Nchi wanachama 14 pekee, ikiwa ni pamoja na Israel na Marekani, zilipinga hatua hiyo, huku nchi 45 zikijizuia kupiga kura hiyo. Tangu wakati huo, Israel imepeleka vifaru huko Gaza kama sehemu ya mpango wa uvamizi wa ardhini. Tangu kutangaza vita dhidi ya Hamas kufuatia shambulio la ghafla la kundi hilo la wanamgambo mnamo Oktoba 7, Israel imeripotiwa kuwaua zaidi ya Wapalestina 8,300. Shirika la haki za binadamu la Umoja Mataifa limeishutumu Jerusalem kwa uhalifu wa kivita, ikiwa ni pamoja na mauaji halaiki, ikielezea amri ya kuhamisha wakazi zaidi ya milioni 1 kaskazini mwa Gaza kama jaribio lililofichwa la mauaji ya kikabila chini ya ukungu wa vita. Wiki iliyopita, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alionya katika hotuba yake kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwamba shambulio la Hamas halijatokea hewani na kuilaani Israeli kwa miaka 56 ya kuikabilia kimabavu Palestina. Hata na hivyo, baadaye Israel iliapa kukataa maombi ya visa za maafisa wa Umoja Mataifa likimtuhumu Guterres kwa kujaribu kuhalalisha mashambulizi ya Hamas. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Wakati hayo akijiri, baada ya propaganda zilizofanywa na vyombo vya habari vya Magharibi kumzushia kifo rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin, hatimaye rais huyo amejitokeza hadharani kulaani kampeni ya mashambulizi ya mabomu inaendelea kufanywa na Israeli dhidi ya eneo la Palestina la Gaza, akisema shambulio hilo haliwezi kuhalalishwa na chochote. Rais Vladimir Putin ameyasema hayo alipokuwa akitoa hotuba kabla ya mkutano wa faragha na wajumbe wa Baraza la Usalama la Urusi na wakuu wa vyombo vya kutekeleza sheria. Matukio ya kutisha yanayoendelea hivi sasa katika ukanda wa Gaza, wakati mamia maelfu ya watu wasio na hatia wakiangamizwa kiholela, hawana pa kukimbilia, hakuna mahala pa kujificha kutokana na mashambulizi ya mabomu, hayawezi kuhesabiwa haki na chochote, Putin alisema. Vitendo vya Israel katika eneo la Palestina vinachochea hasira tu, Putin alisema na kuongeza, watu hawapaswi kuongozwa na hisia katika kushughulikia hali ya Mashariki ya Kati. Unapotazama watoto wenye damu, watoto waliokufa, wazee wanaoteseka, vifo vya madaktari, ngumi unakunja na machozi yanatoka, lakini haifai na hatuwezi kuruhusu kuongozwa na miemko, Rais Putin alisema na kuongeza kuwa Israel inalipiza kisasi kwa kuwawajibisha raia wote wa Gaza badala ya kudili na wale waliowashambulia Oktoba 7. Mzozo mkubwa kati ya Hamas na Israel ulianza tarehe 7 Oktoba kwa shambulio la kushtukiza liloanzishwa na kundi la wanamgambo wa Palestina. Israel imejibu kwa mashambulizi makubwa angani na mizinga huko Gaza, ambao tayari yamesababisha uharibifu mkubwa na majeruhi wakubwa katika eneo hilo. Na kwingineko ni kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Anahisi kusalitiwa na washirika wake wa magharibi ambao wamemnyima uungaji mkono na umakini ambao wameuzoea, wasaidizi wake waliambia jarida la Times. Kulingana na ripoti hiyo iliyochapishwa Jumatatu, duru za rais sasa zinamuona kama muongo ambaye hawezi kushinda mzozo na Urusi. Zelensky na washauri wake walizungumza na jarida la Times alipozuru Washington mwezi uliopita. Tofauti na mapokezi ya kishujaa aliyopokea mwezi Disemba mwaka jana, ziara hivi majuzi ilimuona Zelensky akielezea kuhusu ufisadi nchini mwake na hatua ya kukatazwa kuhutubia wabunge wa Marekani. Licha ya ahadi ya Rais Joe Biden ya kuunga mkono Kiev kwa muda mrefu hata ikibidi, Congress imeshindwa kukubaliana juu ya mswada mpya msaada kwa Ukraine. Siku 10 baada ya Zelensky kurejea Kiev kutoka Marekani, wabunge walifanikiwa kupitisha mswada wa matumizi ili kuepushwa kufungwa kwa serikali, lakini baada ya kupokonywa ufadhili wa dola bilioni 6 zilizopangwa kwa Ukraine. Zelensky anahisi kusalitiwa na washirika wake wa magharibi, wamemwacha bila mbinu za kushinda vita, Times liliandika likimnukuu mwanachama wa timu yake. Zelensky mwenyewe katika mahojiano yake alisema jambo la kutisha zaidi ni kwamba sehemu kubwa ya dunia imeanza kuvizoea vita vya Ukraine. Zelensky alisema na kuongeza, kuchoshwa na vita kunazidi kama mawimbi. Tunaiona Marekani na Ulaya wakianza kuchoka na kuviona vita vyetu kama maonyesho kwao. Siwezi kutizama marudio haya kwa mara ya 10, Zelensky alisema, huku akidai kuwa bado anaamini vikosi vyake vinaweza kuishinda Urusi kwenye uwanja wa vita na kwamba atashiriki mazungumzo yoyote na Moscow licha ya mashambulizi ya Ukraine katika majira ya kiangazi kushindwa kufikia malengo yake na kusababisha kile jarida la Times kimeandika hasara kubwa. Kulingana na takwimu za vipunde za Urusi, jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 90,000 kati ya mapema mwezi Juni na mwanzoni mwa mwezi huu. Anajidanganya, mmoja wa wasaidizi wa karibu wa Zelensky aliambia Times. Tumeishiwa na uchaguzi, sisi ni wa kushindwa, lakini tunajaribu vipi kumwambia hivyo? Kuzuka kwa vita kati ya Israel Hamas kumevuta hisia za nchi za magharibi mbali na Kiev katika wiki za hivi karibuni, huku wizara ya ulinzi ya Marekani ikiongeza wanajeshi na silaha katika Mashariki ya Kati na spika wa bunge la Marekani Mike Johnson akitangaza kura za msaada wa kijeshi kwa taifa hilo la Kiyahudi baada ya lile la Ukraine. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Na tuelekee tena huko Urusi ambapo Rais Vladimir Putin amesema machafuko ya Jumapili dhidi ya Wayahudi katika mkoa wa Dagestan nchini Urusi yalichochewa na idara za kijasusi za magharibi kutoka eneo la Ukraine na ni sehemu ya juhudi kubwa za kuvuruga ulimwengu. Rais Vladimir Putin ameyasema hayo wakati akizungumza katika mkutano ulioitishwa na uongozi wa Urusi, likiwemo baraza la mawaziri na maspika wote wa bunge, kujadili majaribio ya mataifa ya magharibi ya kuleta mgawanyiko nchini Urusi. Mkutano huo unafuatia ghasia dhidi ya Wayahudi katika Jamhuri ya Dagestan iliyochochewa na habari za uongo kwenye kituo cha Telegram chenye uhusiano na Ukraine zinazodaiwa kuwa wakimbizi kutoka Israel walipanga kuwasili katika eneo la Waislamu wengi la Dagestan. Matukio ya Makhachkala yalitiwa moyo kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na kutoka eneo la Ukraine na mawakala wa huduma maalum za Magharibi, Rais Putin alisema katika hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano huo. Telegram tayari imepiga marufuku Utro Dagestan, Dagestan Morning Channel iliyohusishwa na ujasusi wa Ukraine ambao ulitoa wito wa kuvamia uwanja wa ndege wa Makhachkala kutafuta wakimbizi wa Kiyahudi. Takriban watu 150 walishiriki katika ghasia hizo. Rais wa Urusi alibainisha kuwa picha za kutisha zilizotokea Gaza ndizo zilizochochea mwitikio wa kihisia, akiongeza kuwa adhabu ya pamoja raia ambayo Israeli inaonekana kuchagua haifai kabisa. Kulingana na Rais Vladimir Putin, msimamo wa Moscow kuhusu mzozo wa Gaza upo wazi na kunaweza kuwa tu na amani kwa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina. Urusi ni ngome ya wale wote wanaopigania uhuru wao dhidi ya wale wanaoeneza machafuko na migogoro, Putin alihitimisha. Ukraine iliharakisha kutangaza ghasia za uwanja wa ndege wa Makhachkala kama ushahidi wa ubaguzi wa Warusi kwa Wayahudi. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi na Umoja wa Ulaya sasa ni maadui wa kweli badala ya kuwa majirani. Akiandika kwenye mitandao ya kijamii, rais huyo mstaafu wa Urusi ambaye anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi amedai kwamba Brussels imekuwa ikishughulishwa na kukihusishwa na kujenga nadharia za njama dhidi ya Urusi.
Kama Umoja wa Ulaya unatumia kiasi cha astronomia kudumisha usalama wake, basi pia imepoteza Urusi kama mshirika wa kimkakati wa muda mrefu. Hatujafurahishwa na hili, lakini ni ukweli, rais huyo wa zamani aliongeza. Medvedev alishutumu EU kwa kufuata matakwa ya Marekani, kumaanisha kuwa imepoteza uwezo wa kujitegemea na sio tu duniani kote, bali hata Ulaya yenyewe. Takribani nchi zote za Umoja wa Ulaya zilisimama mbele ya Marekani na Uingereza na kwa utiifu zikaanza kutekeleza maagizo ya kuunga mkono utawala wa Kinazi wa Ukraine na sasa maagizo yote kwa ujumla, Medvedev aliandika. Alidai kuwa EU imejileta kwenye ukingo wa kuzorota kabisa na kuamua kuwa adui wa Urusi kwa msukumo wa Marekani. Wakati huo huo, rais huyo wa zamani alisema kwamba madola makubwa ya dunia hivi sasa yatakubaliana juu ya jinsi ya kuishi pamoja katika hali mpya ya kijiografia na kisiasa, na kwamba Washington haitakuwa na chaguo ila kukabiliana na Urusi, China na nchi nyingine zenye nguvu kutoka Asia. Medvedev alitabiri akilinganisha Umoja wa Ulaya sawa na mwanamke mtamu. Hakukuwa na kikomo katika haki zake kutoka kwa jamaa wa ng'ambo wenye uso mnene ambaye alimwamini bila kipingamizi. Kwanza akamnyang'anya yule mwanamke tajiri kwa kejeli, akamnyima vyanzo vingi vya riziki na kumpelekea mamilioni ya jamaa maskini. Hivi karibuni atamtupa mwanamke mzee aliangukia kwenye wazimu nje kidogo ya barabara yenye baridi, akigonga mlango bila huruma kwenye nyumba yake mwenyewe. Mmoja wa washirika wa karibu wa Urusi, rais wa Belarus Alexander Lukashenko, alisema wiki iliyopita katika mkutano na waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto kwamba anaunga mkono kwa moyo wote kuwepo na ufadhili wa EU na anataka iwe imara, imara, huru na huru zaidi. Lukashenko alieleza kuwa uungaji mkono wake haukutokana na mapenzi mahususi kwa Umoja wa Ulaya, bali kwa sababu ni moja nguzo sawa na Urusi, Uchina, Marekani na India ambazo zinashikilia sayari hii na ambazo anguko lake lingekuwa baya kwa kila mtu. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe. Jina langu ni Awadh Rashid.